Tutaanza shughuli yetu kwa kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ndio mafundisho yetu, ndio maadili yetu, ndio mwenendo wetu. Na itakuwa furaha kubwa kwetu kufungua shughuli hii kwa dua ambayo tu wenyewe tunatarajia itatiwa na ustadhi wetu Al-Allama Sheikh letu Sheikh Omar Abdullah Kirume, insha Allah. Bismillah.
وأنت رب المستضعف
Amin.
إلى من تكلنا
Amin.
يا مالك
Amin. Amin.
إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي،
Amin. Amin.
ولكن عافيتك لنا
Amin. Amin.
فأسلموا لأرضك
Amin.
التي أشركت الظلمات
Amin.
وصلها عليه أمر الدنيا والآخرة
Amin.
من أن تنزل علينا غضبا
Amin.
أو يحل علينا سخطك.
Amin.
لك العتبى حتى ترضى،
Amin.
لك العتبى حتى ترضى.
Amin.
اللهم
Amin.
دعوناك مضطرين
Amin.
وأنت السميع
Amin.
وجئناك محتاجين
Amin.
فكيف نطيع
Amin.
وإن تخرج لنا عن بابك
Amin.
يا سيدنا فإنا على الضرب
Amin. Amin.
إليك راجعون.
Amin.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء
Amin. Amin. Amin.
ويجعلكم خلفاء الأرض.
Amin. Amin.
أإله مع الله
Amin.
قليلا ما تذكرون.
Amin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما.
Amin. Amin.
ولا تجعل اللهم في ولا في أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما.
Amin.
سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amma yasifun salamun salim walhamdulillahi rabbil alamin. Haya, sasa tuendelee.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, hiyo ni shukurani kubwa sana. Tumepata dua kutoka kwa Sheikh letu Ustadh Omar Abdullah ambayo tutarajia itakuwa dua ya manufaa, itakuwa dua yenye kutanganya walio hapa na wasiokuwa hapa. Tukiendelea na programu yetu, tutakuwa na tilawatul Quran ambayo tutasomewa na Abdul Halim Muhammad na Haidar Ahmad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طالبان في مدرسة النهضة الإسلامية في قسم التحفيظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه
Tilawa hiyo njema. Takbir, takbir.
Iliosomwa na wanafunzi wa Masjidi Aisha Kindaiwa.
Haya, sisi hao jamani. Naam, tungependa kuangazia kidogo mambo fulani ili hafla hii iende vizuri na iende kama vile namna ilivyokusudiwa. Mojawapo ni kwamba wale wangependa kuutuza, tuliwaomba haswa kina mama, tafadhali muwapatie vijana waweze kufanya shughuli hiyo, itakuwa jambo la aula zaidi. Vile vile kwa wale wenye haja ya kuchukua kamera, nafikiri hilo limeeleweka. Naam, tukiendelea na hafla yetu vile vile tungependa kuwaita Qismul Quran kutoka Markaz Aisha ambao watakuja na anashid. Anashid kutoka Qismul Quran Markaz Aisha. Tafadhali. Muda kidogo ulikuwa umetuchenga, kwa hivyo tungependa muharakishe.
Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumba langu.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pambo langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pambo langu.
Ile mic ndogo hii mic ndogo itakaitembea. Hii mic pia. Oh, hiyo pamoja. Kwa sababu ya wale. Hakuna hii.
Kitabu chenye haki huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika, hunijaa moyo shaki na machozi kunitoka, husoma wala sichoki, ni ajabu ya Rabbuka.
Abiheri hichi Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pambo langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pambo langu.
Hakika ni miujiza yatumwa wetu nabia, yaloletwa na muweza Ilahi Mola jalia. Wengi umewashangaza majini na nsi pia, abadan hawakuweza kuileta mithalia.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pambo
Langu Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu.
Qur'ani pambo langu.
Nisomapo aya zake hutulia roho yangu, nataka munipulike niwaambie ndugu zangu, kwa hakika visa vyake huathiri moyo wangu. Hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumba langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu.
Qur'ani pambo langu.
Kufaulu tukitaka hilo twaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'ani, tutafaulu hakika akhira na duniani. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumba langu, Qur'ani kitabu changu,
Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pambo langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu,
Qur'ani Mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kwaherini, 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 kwaherini nyote mulokuja hafulani kutuvisha koja, twomba kwa Mola mmoja atimize zenu haja, atimize kila zenu haja, atimize kila zenu haja.
Ahsantum wa jazakumullahu khair. Takbir. Takbir. Tunajaribu kujiuliza kutokana na shida ambazo wametutolea kwamba leo kama hatungekuwa na mwongozo wa Qur'an, sijui maisha haya yangeenda namna gani. Kwa hivyo huo ni ukumbusho na ni fikra wanatupa ili kujitayarisha na kujipanga tuende sambamba na yaliyo ndani ya Qur'an tukufu. Kufikia hapo katika programu yetu, tungependa kuanza kuelezea historia ndogo ya pahala hapa tulipo leo. Palianzaje, pameendaje na leo pakoje. Kila mmoja anaona kilicho mbele yake ni kitu gani, lakini itakuwa vizuri zaidi tukipata historia hiyo ndogo yenye kutusisimua kutoka kwa ustadhi wetu Dumila. Inshallah, pale tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabla kulli shay wa qabla an ulqiya alkalima au alkalimat, kwanza tunamuomba pamiti yetu hapa, tunamuomba pamiti yetu Chief Hussein aweko mbele, sababu yeye ndiye pamiti yetu hapa. Chief Hussein, kuja hapa kwa hisani yako, na wewe utazungumza kabla mimi sijazungumza, pamoja na kwamba nimetiki over kwa anayepekesha hafla hii. Ukisikia watu wana pamiti hufanya mambo yao, sisi kwetu chifu wetu hututosha kwamba ni pamiti. Kwa hivi tutakutanguliza wewe kabla hata mimi sijazungumza kitu. Tafadhali mashukuru.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd. Amma alhakika, nimesimama hapa yula kuwa si mahali ambapo naweza kusimama. Nikiangalia kila upande nimezidiwa, lakini kwa amri niliyopewa na shekhe langu, amri niliyopewa na wazee wangu ya kwamba nisimame, sina budi, lazima nisimame. Na inshallah lolote lile ambalo nitalizungumza inshallah litakuwa la za sawa, Mungu akipenda, kwa baraka za mashehe zangu na wazee wangu hapa inshallah. Na nitakapokuwa nimezungumza na makosa litakuwa ni taksiri yangu. Si msomi, na hapa ni mahali pa wasomi, ndio nikatanguliza ya kwamba si haki ya kuzungumza, lakini nitatoa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo nilipokuwa nikisoma kwa kiasi nilichosoma niliipitia. Qala alayhi salatu wassalam, man bana lillahi masjidan bana Allahu albayta fil janna. Kama nimekosea ustadhi atanirekebisha. Yani asema yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba kesho fil janna. Wazee wangu, ndugu zangu mliokosio, nataka niwaambie uhakika wa mambo ilivyo ni kwamba ule aliyetoa ardhi hii kujengwa huu msikiti ni 100% kuwa ametoa lillahi. Ule aliyetoa udhamini ametoa lillahi.
Na walosimamia kufanya kazi hii mpaka hiyo tuiona hapa, bila shaka nao wamefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hao wote ambao nimewataja hakuna mmoja ambaye ni mkazi wa Siu kwamba atakaonekana utajiri wake. Bwana, mimi niko Siu ni tajiri, nina ardhi nyingi nimetoa mpaka kujenga msikiti, nina mali bwana, watu wa Siu mtaka munione nimejenga msikiti, muone athari ya mali yangu. Kwa hivyo bila shaka wao wamejenga lillahi. Sasa sisi tulioko Siu ambao tumeshughulika kutoka hizo siku kwa ajili ya msikiti huu kwa namna moja au nyingine, je, ile lillahi tu iko? Na kuweko lillahi kwetu ni kuutumia huu msikiti. Kusema ukweli, misikiti alhamdulillah tunayo Siu, lakini hatufanyii kazi misikiti. Misikiti wakati wa Bwana Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni bunge, ilikuwa ni baraza, ilikuwa nyumba ya mashauri, ilikuwa ni yote imalizika msikitini. Lakini leo tumekuwa msikiti si tutumia kwa dakika 25 au 30 tu, dakika 5 5 za kwenda kuswali, tena pengine swala mara nyingi ziwe si za jamaa. Kuna zituo za kusoma Qur'ani, utakuta misikiti yote ambayo husoma hizbu ni wazee ambao wana miaka 20 kwenda mbele, yaani mimi miaka 50 kwenda mbele. Barobaro wetu au vijana wa rika la miaka 40 kuteremka chini hawako misikitini. Kwa hivyo nimetoa nasaha ya kwamba pamoja na ile misikiti mingine, na huu tutumieni kwa kazi ambayo imekusudiwa kuwa kazi ya msikiti. Tuwe na madarasa, tuwe na mahizbu za Qur'ani, tuwe na ushauri misikitini, na kila kitu tuwe tukifanyia misikitini. Nafikiri kwa haya niliyozungumza, ustadh, utaniruhusu niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wala afwa minkum, shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru bwana chifu wetu, pamiti yetu Chief Hussein Abubakar As-Saadi. Kabla sijaendelea, mtanisamehe tena nyote mnaohusika na kutangaza. Sheikh Abu Shuraim ana salamu kutoka kwa Sheikh Yusuf Abdo. Kwa hivi fatafadhal mashkuran, takupa robo dakika kutoka kwa Sheikh Yusuf Abdi. Salamu zako zifikishe insha Allah. Kwa sio ni hii basi atakao naye.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa niaba ya chairman wangu Sheikh Yusuf Abdi, chairman wa AQ with Youth, amewapa salamu zote. Ilikuwa yeye awe na sisi katika hafla hii tukufu, hafla yenye baraka, lakini kwa sababu ya dhurufu na shughuli za kidawa kama hizi hakuweza kufika. Lakini pia mzee wetu motivator anayewashughulikia vijana wetu katika eneo la Mombasa, Babu Ali, ambaye yeye ni rafiki yake sana Sheikh Dumila, na nafikiri hilo atalieleza baadaye. Pia naye amesikitika kuwa hakuweza kufika katika hafla hii kwa sababu ya dhurufu. Lakini pia napenda niwaambie ndugu zangu Waislamu mlioko hapa na hata wale ambao wanaotutazama, ya kuwa hamu ya watu wawili hawa pamoja na wazee wetu ambao tuwaona hapa, ambao wametoka kutoka sehemu mbalimbali, ambao tukiwaangalia ni watu wenye shughuli zao, wengine ni madoktorat kina Dr. Majid na wazee wetu ambao unawaona, hamu yote hii ya kuja kuisharafisha hafla hii ni kwa sababu kuja kuisharafisha hafla kama hii ni kuja kuitikia ule mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Lakini pia kuja kuisharafisha hafla kama hii Ni kuja kuisharafisha ilmu. Tumeona kuwa ni hafla mbili hizi, ni hafla ya ufunguzi wa msikiti, lakini pia ni hafla ya kuonesha vijana wetu ni namna gani wazazi na walimu walivyokuwa na hamu ya kuwapa elimu vijana wetu. Na hakuna kitu kikubwa kama elimu. Sikuenuka kutoa mawaidha, mtanisamehe, lakini bila ya elimu ndipo pale tutawaona vijana wetu wameshika vipanga, vijana wetu watia watu makabari. Na uchunguzi wetu tuliofanya ni kuwa katika wale majambazi tunaojua kuwa ni majambazi, vijana walioharibika, tukiwaangalia katika vijana waliofika mustawa thanawi, hakuna ambao wameweza kuhusika na ujambazi. Ni bahati mbaya umuone kijana ni jambazi na ameweza kupitia madrasa kuanzia chumba cha kwanza mpaka kumaliza thanawi, labda ikiwa amekatikiwa na masomo mutawasit, anaweza kwenda kwenye ujambazi kwa sababu hakuweza kukaa na waalimu kisawasawa. Kwa hivyo mtanisamehe kwa vile kuwa naona kama ndio natoa darsa, lakini ni kuwa salamu nafikiri zimefika za mashehe wetu wawili kama hao, na nimeambiwa kuwa pia Abu Hamza shehe wetu pia naye ametuletea salamu, awaambia kuwa naye alikuwa na hamu pia, alikuwa na hamu ya kufika, lakini kwa sababu ya dhurufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afu minkum. Nisamehe kurefusha.
Sawa, kama kwanza itoe nafasi hiyo basi, afanya ankue, manake lakini kwanza concept
Okay. Waje wasalimie inshallah.
Inshallah.
dakika zake mbili basi kuonekana tu kwamba
Naam, tungechukua fursa hii kuwashukuru wale ambao tayari wameanza kutuzungumzia machache, ikiwa mmojawapo ni chifu wetu Hussein, ametukumbusha mengi ya kuhusu masala ya msikiti na umuhimu wake, na vile vile kwa kutukumbusha hivyo tutachukua fursa hii kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajazi mema wale waliotoa hii ardhi, wale waliodhamini, wale waliosimama na shughuli kama hii, wale walio hapa leo kuitukuza shughuli kama hii, na zaidi pia wale watakaokutumia msikiti huu inshallah biidhnillah. Mungu atupe mema hapa na kesho akhera. Tungependa vile vile kumpa nafasi kidogo mwenzetu kiongozi wetu ambaye yuko hapa Bwana Fahad Din, asalimie watu na tuambie moja tu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watu wote walioweza kufika hapa wa kutoka sehemu mbalimbali, kwanza nawakaribisha kwetu Siu, karibuni, mujifeel free, mujifeel mko nyumbani, msiwe na tashwishi yoyote. Sisi watu wa Siu kawaida twasifika kwa kukaribisha watu, kwa hiyo karibuni. Ama kwa hakika hapa si mahali pangu, lakini maadamu na hichi cheo nilionacho na mmekaribishwa, mimi ni kusalimia na kuketi. Mashehe wetu wataelezea mambo ya kuelezea. Mimi langu ni kushukuru watu wote walioweza kuchangia huu msikiti na kuufanikisha huu msikiti, na leo msikiti kuwa umesimama, basi ni shukurani zao, na hayo yote yamewezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwashukuru, na sisi watu wa Siu kuwalipa watu kama hao ni kuingia katika jengo hili tuswali, ili tukiswali ama tukifanya maibada zetu na wao wapate ile fadhila zao. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama alivyotangulia kusema chifu wetu, jengo la msikiti ni jengo Waislamu hulitumia kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tuweze kulitumia jengo hili kwa mambo yetu ya Kiislamu, na sisi 100% hapa ni Waislamu na ni wakazi wetu wa Siu ni Waislamu. Kwa hiyo tuweze kulitumia jengo hili, na mimi nitakomea hapa, nikaribishe watu wote Siu, muwe karibu na mfili uhuru. Asante.
Shukran. Huyu ni kiongozi wetu Bwana Fahdi, na tumempatia nafasi na tufahamisha kwamba kiongozi yote aliyopo ambaye ni kiongozi hatuwezi kumnyima nafasi. La muhimu ni kufahamu tu ya kwamba lengo na madhumuni ya hii shughuli yetu ni gani. Tafadhali tufahamiane namna hiyo. Kabla ya kusonga, tungependa kuna mudarau tofauti tofauti ambao wamealikwa kutoka madrasa mbalimbali na wamewahi kuhudhuria. Tungependa kama wapo ili waje wasalimie, na pengine tungeanza na Mtangawanda, Mudiri Mtangawanda kama yupo tafadhali.
Pate. Naam, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tumekubali mwaliko ambao ni mwaliko wa mkusanyiko ambao kwamba uliokuwa bora, ni mkusanyiko ambao kwamba anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Mkusanyiko kama ule kwa yule ambao kwamba aliyokusanyika sehemu kama hapa, bila shaka tukiondoka tuondoka na fadhila na jazaa nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusudio tulioalikwa sehemu kama hili ni kutangaza au kuitangaza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku kama leo ndio siku ya kufunguliwa msikiti ambao kwamba unaitwa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, na ni furaha kubwa tukiwa na shiari kama hizi, na ni furaha kubwa kuwepo katika sehemu kama hizi, kwa sababu ndiyo ambao kwamba anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lengo kubwa la msikiti ni juu ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea wazi misikiti ni nyumba ya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kakusanya Waislamu wote ambao kwamba waliosilimu na kuwakusanyia mambo yao yote na kumaliza mambo yao yote ndani ya msikiti. Kwa hivyo msikiti ni jumuiya la kila jambo ambao kwamba litamtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume wake. Sina mengi, ni wengi ambao kwamba atakao kuzungumza, kwa hivyo nitakomea hapa. Washukuru kwa wale ambao kwamba waliweza kuendesha shughuli kama hii. Wa hadha, assalamu alaykum.
Ustadhi atuambia hana mengi, tungempa nafasi, inaonekana inshallah angeweza kuendelea sana, lakini asante. Tungewaomba wale wanaokuja tafadhali katika mudaraul madaris, ni kwamba tupenda kutambua na kuwapa nafasi kila mmoja katika wao, lakini tafadhali tujaribu kufupisha kidogo ili tupate kusalimia watu na watu wapate kutufahamu na kutuona. Tungesonga kutoka hapo tukaenda, tuna imani pia kwamba yule wapate ashamwakilisha mpaka yule Mtangawanda inshallah. Tungesonga Shanga, Ishakani, Rubu, tafadhali. Shanga Ishakani, Shanga Rubu. Naam, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baad, mengi yamezungumzwa, nimekuja kutoa amri niliyotiwa. Lango kubwa ni wasia wetu sisi Waislamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimaanisha dini. Waislamu alhamdulillah tumekuwa wengi, lakini tumefarikiana sana tena sana kiasi twaingiwa kwa kila pembe na hatuna namna ya kuitetea kwa sababu tumekhtalifiana sana. Wakati mmoja nati walikaa grupu wakasema, kwa nini Uwawa na kuliwa na wanyama wengineo wa pori, mfano simba na wengineo tofauti tofauti. Wakaamua washikamane baada ya kuwa walikuwa wametofautiana. Walipokuwa kitu kimoya, wakaweza kumringiza simba na akamtia kwa pembe mpaka simba akawa makhtuti taabani, wakidhani amekufa. Waliporudi nati, kila mmoja akajigamba, mimi ndo nilipiga pembe ya kitwa nikamwangusa, ule mimi ndo nilipiga pembe ya tumbo nikamwangusa. Ala kula hali, kila mmoja akawajigamba. Hapo hapo wakatofautiana nati, kila mmoja baada ya kujigamba wakaamua kila mmoja aishi kivake, wasiwe tena na umoja. Simba akaikokota akaenda kujiuguza, na huku akiwa na nia baada ya kupona alipe kisasi. Simba alipopona akatoka na nguvu na kasi mpya. Alipokwenda, alipoadhirika, aliyoadhirika sio aliyoyadhania nati, akawa kila mmoja pwekepweke, akamshika nati anamtaka na akamla. Hili ni kumaanisha kwamba Waislamu tutakaposhikamana pamoja, hakuna yeyote ambaye ataweza kutuingia. Lau tutafautiana, tutachekwa na kila atakaye kutuingia. Wangu ni wasia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante ustaz. Nafikiri tumesikia vizuri, watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Nyati waliweza kumuua simba kwa hilo, kwa hivyo ni wasia tumepewa na tumeuchukua inshallah biidhnillah. Ustaz au Mudir Mbajumali, Mudir Mbajumali, kuna neno Shangarubu uko tayari? Tafadhali Shangarubu, tafadhali. Na bado tuwanasihi mudarao wetu akifika hapa, tafadhali, wakati tujaribu kufupisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ayuha almustami'una alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sijaumba majini wala wanadamu isipokuwa ni kuniabudu mimi. Kwa hivyo malengo hapa ambayo tumekusanyika kufungua msikiti, na msikiti ni nyumba ya ibada. Kwa hivyo wanadamu wote majini wameletwa duniani kufanya ibada. Kwa hivyo na sisi hapa twafungua nyumba ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya ibada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipogura kwenda Madina, jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kufanya lolote, bana masjida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijenga msikiti, kwa sababu msikiti ndiyo markazi ya Waislamu kufanya amali zao zote. Waislamu kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Na kwa ufupi, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wote walioshikamana kwa juhudi zao, nafsi zao, rai zao na mali yao kuweza kujenga nyumba kama hii tukufu, nawaambia hongera na nawatakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awalipe malipo yao kesho akhera na hapa duniani vile vile. Katika hadithi iliyoko katika Sahihaini kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man bana masjidan yabtaghi, mwenye kujenga msikiti na akatarajia msikiti huo, kutarajia wajha Allah, kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba mithlahu fil janna, atamjengea nyumba mfano wake peponi. Na Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema mithlahu, mfano wake nyumba hiyo ni kwamba kuna sampuli mbili, huenda malipo yao akawa ni sampuli mbili, kwamba kuna tofauti baina ya nyumba ya duniani na nyumba ya kesho akhera, kwa sababu nyumba ya duniani ni tofauti na nyumba ya akhera. Anasema kwanza, Ni kwamba ile nyumba itafanana na nyumba hii fil musamma, kwa jina tu itakuwa ni nyumba nao, lakini kwa thawabu na kwa malipo na uzuri ni tofauti, kwa sababu peponi kila kitu kiko, lakini duniani kuna nyumba baadhi ya vitu hakuna, hata ukawa ni tajiri namna gani. La pili ni kwamba inakuwa kwa fadhla, kafadhli masajid, kama mfano wa msikiti, ala buyuti dunia, katika nyumba za kidunia. Nyumba za kidunia zote haziwezi kufanana na msikiti. Kwa hivyo msikiti una thawabu zaidi na una ubora zaidi kushinda nyumba zote za kidunia. Ndugu zangu Waislamu, niko na furaha kubwa na nasema alhamdulillah, alhamdulillah jaa alkhair wal faraj, alhamdulillah zala aldhaik wal haraj, fatuhu almasajid sara an-nasa qatiba, fa ashkuru lillah dawaman daiman abada, lahu almahamidu minhu jaana alfaraj. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana kwa hilo, ametukumbusha tena inna almasajida lillahi, si kama nyumba zetu, lakini kuna tofauti. Bwana Juma Ali tafadhali, kama yuko karibu. Kama hako karibu, Chundwa, Mudir Chundwa. Tuwatambua mudara madaris kwa sababu ndio viongozi walioshikilia vijiji vyetu. Bila wao maadili tuna hakika yatazorota na hali zitazidi kuwa mbaya. Vile vile tutambua kuwepo kwa wageni wetu hapa wengi ambao wametoka sehemu mbalimbali ambao inshallah watatambulishwa baada ya muda fulani. Chundwa tafadhali. Chundwa tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wallahi, fursa dhahabia ambayo kwamba leo tunaifurahia na Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni furaha ya kudumu. Furaha yenyewe ni furaha ya kufungua nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu awajazi wale ambao kwamba wameenda mbio mpaka wamefikia katika lengo hili la kunawirisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu awajalie wao ni wenye kunawiri hapa ulimwenguni na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu ajalie au ni wenye kuwajengea hayo majumba kesho waende wakaone mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana ustaz. Takbir. Takbir. Haya, tafadhali Ustaz Faza Kizingitini Miabogi, yule ambaye tafadhali yuko karibu. Faza Kizingitini Miabogi. Ustaz Faza yuko pamoja nasi inshallah, nasi tuko pamoja naye. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukusanyika mahali patukufu kama hapa kwa lengo tukufu ambalo kwamba la kufungua msikiti. Hii ni neema na neema kubwa sana ziteremke mahali kama hapa ambapo kwamba penye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitaongezea ile aya inayosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Aya kama hii tutaweza vipi kushikana? Tutaweza vipi kushikana tusitafarikiane? Kwanza tuwe na nia nzuri, baada ya nia tuwe na ikhlas. Wale ambao kwamba watakuwa watashika msikiti kama huu na wale ambao kwamba watakuwa wakiwapekesha wale watu wawe na ikhlas na nia nzuri, inshallah Mwenyezi Mungu atalisukuma gurudumu kama hili kupata zaidi ya haya. Hapa si mahali pa kuzungumzwa, ila ni kusalimiana tu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullah.
Asante Ustadh, tukushukuru kwa kutambua hilo kwamba muda hauko nasi na kwa sababu hiyo umefupisha. Asante, jazakallah. Na wale wanaokuja tafadhali wafuate mkondo huo huo. Kizingitini, Miabogi, Mbwajumwali, Ustadh
Abogi yuko Sheikh Majid,
Kiwayu, tafadhali mudir Kiwayu, ama kama ni mwakilishi wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimesimama kwa niaba ya kuwakilisha Kiwayu kwa sababu ndipo nilipozaliwa. Mimi nitazungumza Kiswahili tu. Nimesimama hapa mbele yenu, mnafahamu nitaka kuzungumza kitu gani? Na upande huu pia mfahamu. Kwa hivyo nyote hamjui lengo lilotuleta sisi hapa nini? Kwa hivyo ndio maana niko hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie msikiti wa kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Takbir, Allahu akbar, takbir. Asante sana ustadh, nafikiri umefupisha lakini amekuwa marefu kushinda wote. Ustadh Ndau, Mkokoni, Kiunga, mudiri wote yule ambaye tumemwacha katika hiyo listi, tafadhali, si kwa kukusudia kwetu, isipokuwa itakuwa ametupita tu. Kama upo tafadhali tutakukaribisha uweze kuungana nasi.
Sheikh Majid yuko
Sheikh Majid, tafadhali. Sheikh Majid, tafadhali. Ustadh Majid Oben nafikiri afahamika sana hapa, sio nafikiri ni zaidi kwa program na kwa mambo ambayo amewahi kuyafanya, kwa kutembelea kwake mara kwa mara, kwa kujihusisha na miradi tofauti.
mwenyewe.
Tafadhali Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Mimi nikisimama hapa napenda tukumbuke mashehe zetu kwanza. Siku ya leo hivi tukiwa hapa kulikuwa na Sheikh Ahmad Msallam angekuwa hapa. Siku ya leo tungekuwa na shekhe wetu Sheikh Gile yuko hapa. Siku ya leo pengine tungekuwa na ustadhi wetu Sheikh Muhammad Sharif Amao angekuwa hapa. Siku ya leo tungekuwa na shekhe wetu Sheikh Muhammad Sharif Mcheni kutoka Mbwajumwali angekuwa hapa. Kwa hivyo siku ya leo pengine tungekuwa na shekhe wetu Ustadh Harith angekuwa hapa. Haya yalikuwa ni ndio mambo yao, na wao ndio waliopigania haya ya misikiti na madarisi zetu. Kwa hivyo la kwanza tuwakumbuke na tuombe Mungu. Watu wakiondoka katika ulimwengu wa dunia huombewa Mungu na watoto wao na watu wao, lakini kwa kisiwani kwetu hapa Pate Island, hawa sisi wote twafaa kuombea Mungu. Twafaa tumuombee shekhe wetu hasa ambaye alitumia umri wake wote akiwa kisiwani hapa, Sheikh Gile Allah yarhamuhu. Alikuwa kazi yake ni hii, akitembea kutoka Chundo akija Siyu akienda Pate na mguu kabla hakuja kuwa na pikipiki na magari. Kwa hivyo twafaa tumkumbuke Sheikh Gile leo tukiwa hapa. Twafaa tumuombe Mungu Sheikh Gile tukiwa hapa. Hilo la kwanza. La pili, napenda tusome pale ama katika walova vijibao la Masjid Aisha, Masjid Ummul Mu'minin Aisha. Sisi tuamshukuru Sheikh Dumila na wengine kwa hili jina, na pengine tutasema kwa nini tukumbuke kwa jina. Jina la Aisha ni jina kubwa kwetu. Aisha ni mama yetu sote. Aisha ni mke wa Mtume. Alafu baada ya kuwa ni mke wa Mtume na ni mama yetu sote, ni mtoto wa khalifa wetu wa kwanza Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Kwa hivyo twalipongeza la neno la Masjid Aisha au Masjid Ummul Mu'minin Aisha, ni jina zuri na ni jina la kuregesha fadhila na kutambua umama wa mama Aisha radhiallahu anha, kutambua utukufu wa Mtume na kutambua utukufu wa wake za Mtume. Nikisema hivyo naamaanisha kwamba sisi kama Waislamu tukiwa twampenda Mtume twafaa kupenda wake zake Mtume pia. Ikiwa tumuheshimu Mtume twafaa kuheshimu wake zake Mtume pia.
Hakuna hata mmoja katika loka hapa ambaye aweza kuridhia mke wake atweze ama atukanwe ama akosewe adabu. Kwa hivyo kumuheshimu Nana Aisha ni kumuheshimu Mtume, kumpenda Nana Aisha ni kumpenda Mtume. Sina zaidi, nashukuru wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Ustadh, Mwenyezi Mungu akujaze vile vile kwa kutupa mazuri na kujaribu kutufupishia. Tumezunguka kutoka mbali vijiji tofauti tofauti, na kama kuna kijiji tumekiata tutasameheana inshallah, lakini tumezunguka mwishowe tumefika Siu. Tumeanza hivyo kwa sababu dharura na lengo la hafla hii leo iko hapa Siu. Kwa hivyo tungependa kuwatambua vile vile mudiri wa madrasa zetu tofauti, tukianza na Ustadh Siddiq, tafadhali ukaribie. Ustadh Ali Shamuni ajitayarishe na Ustadh Abubakar tafadhali, mwanachuoni. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mengi yamezungumzwa, sitaki kuongeza katika yaliyozungumzwa, kwa sababu kuna msemo wasema Waarabu, likulli jadidin ladha, kipya kina utamu wake. Sauti yangu imezoeleka kusikika Siu, tuzipe nafasi za sauti za kigeni, zitatufaidisha zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh Siddiq, hiyo ni ikramu ya wageni. Kwa hivyo asema yeye tumekuwa naye na tutakuwa naye inshallah tukiendelea na hizo program. Ustadh Ali tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa nitakayozungumza yote yatakuwa si yangu isipokuwa ni ya mudiri wangu, lakini ameniwakilisha kuyazungumza haya kwa kwamba ana hamu kubwa sana kwa kwamba awepo manani, lakini kwa dhurufu alizonazo na matatizo ambayo kwamba yako, lakini awakaribisha na kuwakaribisha wageni na soko wageni, na aomba dua kwenu nyinyi, mchilie naye dua Mwenyezi Mungu yale alionayo Mwenyezi Mungu amkhafifishie. Tuna zaidi sana.
Asante sana Ustadh, nafikiri kwa hayo machache lakini yenye maana ndefu. Tafadhali.
Bismillah, alhamdulillah, wal mulku lillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Hakika hapa leo ni siku kubwa, siku ambayo hafla ya kufungua, yani kufungua msikiti ambapo kwamba mahali tunafungua ibada, yani mahala maabadu, mahali pa kuabudu. Kwa hivyo hapa mambo makuu sana kabisa. Lakini sasa kitu kimoja tufahamuni, hapa kwetu sio kuna misikiti kwa mingi. Ni neema hii kwetu kwamba kuna misikiti kama hii, lakini sasa kuna misikiti tu haifanyi kazi. Hii kwetu itakuwa neema. Baada ya kwamba neema itakuwa neema. Hakika mwadhini akiadhini hapa kunaingia watu kidogo tu, watu wote wote mabarabarani, wengine wako nyumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yahudu ummati man sami'a al-adhana wa lam ya'ti al-jamaa. Yahudi wa ummati wangu na ambaye atasikia mwadhini na asende kwenda kuswali kwa jamaa. Kwa nini umesikia adhani ukitizia barabarani? Kwa nini usikia adhani kwa nyumbani kutoka kwa jamaa? Hata kwenda msikitini watu safu moja au pengine haiyai. Hii kuna matatizo. Kwa hivyo lazima, yani tukijenga haya maabadi, yani basi tuachilie nguvu, tuseme hii misikiti tusijenge tukidharau, hii makosa kwetu sisi. Hakika kuna mangine ambapo kwamba wanaswali msikiti upo hapa, maana hii ni si yote, kila ambapo watu wote wako jirani ya msikiti, si yote, kila watu wako jirani ya msikiti, wengine walikoshinda yuo madhiwani, wa kila mahali jirani ya msikiti. Lakini sasa mtu aate kwa kuswali asali nyumbani, hii makosa. Yani Bwana mmoja ambaye anaitwa Abdullah bin Ummi Maktum alikuwa ni tongo, akaenda kuomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe ruhusa kwamba yeye hawezi kusikia msikitini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa ruhusa, lakini baada kidogo akamnkua, akamba ndoa, akaya, akamba unasikia mwadhini? Akamba ndio. Akamba sio ni ruhusa kukupa kwa mtu msikitini. Sasa kwa nini sisi Waislamu mjini, wewe mwadhini kwa nyumbani hukuswali, wewe barobaro tukititia mabarabarani tunaswali, hii ina haki gani? Hii haifai kabisa. Kwa hivyo tukijenga msikiti na tuiamirisheni kwa ibada. Na hii mashallah, alhamdulillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu, yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni Ramadhani, yani basi tuone hii ni misikiti yetu imejaa sana ndani kwa ibada, na tusidharauni kufanya ibada. Yani sirefusha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kile ametupatia nasaha muhimu sana ya kwamba hii misikiti ikijengwa hujengwa kwa lengo, na lengo si lingine isipokuwa ni lengo la ibada. Kwa sababu hiyo tufanye bidii ili misikiti itumike kama namna ambavyo imekusudiwa. Asante wa jazakallah. Kabla ya kuendelea na speech zetu kidogo tulizobakisha, tungependa kuwapatia nafasi Ustadh Mundhir atuletee anashid kidogo. Ustadh Mundhir, tafadhali. Ustadh Mundhir na anashid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatun Nahdha. Tumesimama mbele yenu kuwasomea mashairi ya Ramadhani. Twamshukuru Rahmani alotupa nyingi imani.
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 Hii sio haifanyi sio? Oh. Oh, imekalikiwa sola.
Ametuletea mgeni tulomtamani nyoyoni.
Ametuletea mgeni tulomtamani nyoyoni.
Ametuletea mgeni tulomtamani nyoyoni.
Ametuletea mgeni tulomtamani nyoyoni.
Karibu, karibu adhimu mtukufu Ramadhani. Karibu, karibu adhimu mtukufu Ramadhani. Karibu, karibu adhimu mtukufu Ramadhani.
Mgeni wetu karibu kwetu,
Soma. Basi.
mgeni wetu karibu kwetu.
Mgeni mwenye heshima katuletea karima. Mgeni mwenye imani mtukufu Ramadhani. Mgeni,
Mgeni mwenye heshima katuletea karima. Mgeni mwenye imani mtukufu Ramadhani.
mgeni,
Mgeni mwenye heshima katuletea karima. Mgeni mwenye imani mtukufu Ramadhani.
mgeni, mgeni mwenye heshima
Katuletea karima. Mgeni mwenye
imani
mtukufu Ramadhani.
Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema. Waislamu fungeni mupate afya njema.
Jina langu Ramadhani, ziara Afya njema.
Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema.
Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema.
Ramadhani ndugu yenu nimekuja toka mbali, nimetoka kwa Mola wenu muweza Mola Jalali.
Ramadhani ndugu yenu nimekuja toka mbali, nimetoka kwa Mola wenu muweza Mola Jalali.
Kanipa salamu zenu na zawadi mbalimbali, nipokeeni we kwenu ndugu zangu tafadhali. Kanipa salamu zenu na zawadi mbalimbali, nipokeeni we kwenu ndugu zangu tafadhali.
Jina langu
Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema.
Jina langu Ramadhani,
Ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema. Mimi ni wenu mgeni, kunifukuza muhali, kwa makana kujieni mara moja hilo kweli.
Mimi ni wenu mgeni,
Kunifukuza muhali, kwa makana kujieni mara moja hilo kweli. Mwezi mmoja oneni, si miezi 12, sikai ndefu zamani, kwa hali zenu kujali. Mwezi mmoja oneni, si miezi 12, sikai ndefu zamani, kwa hali zenu kujali.
Jina langu Ramadhani,
Ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema. Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema. Mimi kwa maandishi ujio wangu halali, nilobeba siregeshi kwa wataoni kubali. Mekuja kwa maandishi ujio wangu halali, nilobeba siregeshi kwa wataoni kubali. Kusanyeni hayaishi jamani, nasema kweli, pia ninayo marashi na osha roho na mwili. Kusanyeni hayaishi jamani, nasema kweli, pia ninayo marashi na osha roho na mwili. Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema.
Jina langu Ramadhani,
Ziara yangu neema, Waislamu fungeni
mupate afya njema.
Nimefikisha swaumu nayo ni nguzo kamili, kama mutanikirimu Mola atawafadhili. Nimefikisha swaumu nayo ni nguzo kamili, kama mutanikirimu
Mola atawafadhili.
Nafsi atazikimu zistawi zenu hali, lengo kuu mtaalimu ni yake hii amali. Nafsi atazikimu zistawi zenu hali, lengo kuu mtaalimu ni yake hii amali. Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema.
Jina langu Ramadhani,
ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema. Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mupate afya njema. Haya sasa twawaaga, twawaambia kwaherini, inshallah tutaonana mwakani. Haya sasa twawaaga, twawaambia kwaherini, inshallah tutaonana mwakani.
Haya sasa
twawaaga, twawaambia kwaherini, inshallah tutaonana mwakani.
Haya sasa twawaaga, twawaambia kwaherini.
Asante sana, asante sana kwa kutuburudisha. Alhamdulillah. Tuendelea na programu yetu ambao katika programu tulionayo wakati wa sasa, kabla Sheikh hajaendelea kuzungumza, tuna viongozi tofauti tofauti ambao tungependa kuwapa nafasi. Lakini pia nasaha kidogo ni kwamba Wageni wengi wametoka mbali kwa sababu ya hili na wenyeji wameata mengi kwa sababu ya hili. Kwa hivyo tuwe na subira kidogo, wazungumzaji hata kama wamekuwa wengi, lakini masala ni yale yale ya kutupa moyo na kutupa nasaha tofauti kuhusiana na hili jambo ambalo twalifanya. Kwa hivyo tuwe makinifu inshallah, na tungependa kutoa fursa kwa baadhi ya viongozi wetu, tukianza na Sheikh Ali Bunu. Tafadhali bwana, usalimie kidogo. Hawa ni viongozi wetu walio katika jamii na ni muhimu tuwatambue, tuwape nafasi hata kama ni kusalimia inshallah waweze kutusalimia. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna na zaidi, kila mmoja lengo alijua na pale kama hapa ni kusalimiana tu na kukaribiana. Mwenyezi Mungu awajalie kila kheri walioanzisha mradi huu. Asanteni.
Asante Sheikh Ali Bunu. Vile vile pamoja naye tuna Sheikh Salim Ali Sari, tafadhali. Tuomba vile vile Bwana Kasim Shahari ajitayarishe kwa moja mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi sana kuona msikiti mashallah mzuri, na Mwenyezi Mungu ajalie mambo yetu pia yawe mazuri sote, na bidii zaidi, fanyeni bidii sana kwa kuswali na kusoma hizbu. Huu ndio mwezi wake wa Ramadhani. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Asante Sheikh Kasim, tafadhali.
Asalamu alaikum. Kusema kweli, haya ndio mambo yatakikanayo yafanywe, na ndio binadamu yoyote, Muislamu yoyote, pahala kwenye msikiti atakawe karibu na msikiti. Hata ukifa wapelekwa msikitini, kwa sababu msikiti ndio kila kitu. Lakini tusijenge misikiti ikawa watoto hawaswali. Na wahusia nyinyi watoto zaidi zaidi sana, mswali msikitini kwa kila wakati, nyinyi ndio mko mbele kuliko watu wengine. Asalamu alaikum.
Asante. Hawa ni baadhi ya viongozi wetu ambao bila shaka watakuwa wamewakilisha wengine ambao pengine hatukuweza kuwaita. Lakini Muhammad Siba, ningependa ujitayarishe na shairi lako Muhammad Siba, lakini wakati unajitayarisha tungependa kutambua kuwepo kwa chifu wetu Chundwa, Chief Chundwa. Nafikiri ndiye chifu pekee mbali na wale walio. Chief Chundwa ameondoka?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeshukuru sana kwa siku kama hii ya leo kufunguliwa nyumba tukufu wa Mwenyezi Mungu. Mimi sina mengi, na watakia kila laheri, na inshallah Mungu atatufungulia mazuri na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amina, asante sana Chief Chundwa. Nafikiri umewakilisha machifu wenzako wengi ambao pengine wangependa kuwa nasi lakini kwa sababu moja au mbili hawakuweza kuwa nasi. Muhammad Siba, Muhammad Siba, tafadhali. Tutasikia shairi kutoka kwa Muhammad Siba na baada ya shairi hilo tuko karibu na kufika kileleni. Kwa hivyo tuwe watulivu.
Bismillahi awali, jina la Mola Jalali, Arrahmani ya pili, Rahimi kimalizia, kisa naleta himidi na swala ziso idadi, zifike kwa Muhammadi mtume wetu nabia, kisa swala na salamu kufika kwake Hashimu, na sahaba kiramu na alina mawalia. Baada ya tulotaja shukurani mulokuja, watukufu wa daraja ndugu mulohudhuria, nyote twawakurubisha masijidini Aisha, Mola tatufurahisha tushikamane pamoja, jamii Waislamu kutoka kila sehemu, tumuombeni Karimu ya kheri kutuzidia. Aisha twaifungua na tuwaombeni dua, wale chao walotoa Rabbi Kubalia Ilahi awahifadhi Bwana Hasani Awadhi na Khalidi usitadhi waloshikana pamoja, twawaombea jumla na usitadhi dumila. Ilahi Mola Taala dua tatukubalia. Mudiri Abu Huraira mtukufu walobora, alikuwa kila mara Aisha utembelea, na walotoa senti pia dua tuati, kila sana wakati hadi peponi kuingia. Maana ya hili jengo limejengwa kwa mipango, kufunguliwa mlango ili watoto kuingia, watoto watahafidhi na waoma usitadhi, ili waifanye kazi ya Mola wetu jalia. Walimu walo wazuri huzema na saburi, Mola awajaze kheri na furaha na afia, waisome Qur'ani kitabu cha Rahamani, kwenye nyumba ya amani ya Mola wetu jalia. Qur'ani ikisomwa katika zituo zema, inazidisha salama kumfuata nabia. Ni lazima tumwandame wetu Rasuli Mtume, tusende naye kinyume, peponi tuwe pamoja. Tuwaombeni jalali wale walotoa mali kulijenga jengo hili, Rabbi tawakubalia. Na wale walosimama jengo hili kulandama, Rabbi wajazi mema hadi peponi kuingia. Na dua tuzikariri, tuombe wasafiri, safari ziwe mzuri kwa wanaporejea. Kadhalika na wenyeji nasi dua twataraji, Ilahi atupe maji tupate kuyatumia. Ilahi atuhifadhi, atuepushe na maradhi ambayo yanatuudhi, Rabbi kutuondolea. Tumekoma kikomoni, kalamu twaweka chini, twawambia samani kama tumewakosea.
Takbir! Asante sana. Ngoja ngoja nani? Hey. Haya, asante sana kwa mashairi haya ya kusisimua na ambayo yako na maana kubwa. Naona kama kwamba wakati wangu nakaribia kuyoyoma.
Basi jambo kwamba ni amesema Sheikh
Tumtambue tu. Kumtambua ama kumuita?
maisha.
Atamuita yeye.
Haya, naona kama kwamba wakati wangu uko karibu kuyoyoma kama nilivyosema, kama MC, kwa sababu tumefikia mahala ambapo itanibidi nimpatie Ustaz Dumila mic na tupatie Speech yake ndogo, na kabla ya speech hiyo ataweza kuwaalika wote wale ambao walikuwa wamefuatana naye kuwatambulisha, na yule ambaye atapenda azungumza na sisi pia vile vile atazungumza na sisi. Lakini kabla ya hayo, ningependa kutambua kuwepo kwa Sheikh Mahmud Madi kutoka Ndau na vile vile Ustadh Said Thabit kutoka Saudia ambao wako pamoja na sisi hapa leo. Tutambua kuwepo kwenu, na wale wengine kama nilivyosema Ustadh atazidi kuwatambulisha. Lingine ni kwamba kabla sijampatia Ustadh Mike, tumekaririwa mengi kuhusu ibada na kwamba msikiti ni nyumba ya ibada, na moja katika ibada ni kushughulikia na kuhudumia mayatima. Kwa hivyo ningependa kuwafahamisha na kuwatangazia ya kwamba hapa SIU pia tuko na grupu ya mayatima ambayo tuwachangia na baadaye tuwashughulikia. Alhamdulillah, mwaka jana tulifanya tukaenda vyema, na mwaka huu tutarajia hayo hayo. Kwa hivyo yoyote yule aliyo hapa, tafadhali, hatujafungua paybill, lakini namba tunayotumia ni 07 0727 004 278, 0727 004 278. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na shairi dogo la kuhusu yatima. Baada ya hapo ndio ustadh atatuendeshea programu hii. Hudei, tafadhali. Hudei, naona watu wamechangamka hata kabla Hudei hajafika. Hiyo inatupatia haya. Hudei, maagano yetu ni yale yale, eh? Sirefushe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kukabirisha kasida kama hii kumsifu yatima, na ndo tunaianza. Huyu kijana yatima sote tumwangalieni, tumuone ruhuma na nyingine imani, na sisi tupate mema kwake Mola Rahamani. Huyu yatima kijana katu tusimwateni, huyu yatima kijana katu tusimwateni, tumshike tena sana, wala tusimtupeni, wala tusimtupeni, tumpeni muhawana msaada mpatieni. Huyu kijana yatima sote tumwangalieni, tumuone ruhuma na nyingine imani. Na wewe pia kumbuka ukifariki dunia, na wewe pia kumbuka ukifariki dunia. Ikiwa tutamkwepa hivyo si haki jamani, hivyo si haki jamani, yatima ukimtupa tutaingizwa motoni. Huyu kijana yatima sote tumwangalieni, tumuone ruhuma na nyingine imani. Tutakomea hapa kwa hakuna time.
Asante, asante sana bwana Hudei. Takbir, takbir. Allah, nafikiri wengi tulikuwa tutaka endelee, lakini wakati ndio huo, na kwa sababu hiyo tutakomea hapo kwa programu yetu upande wa hizo anashid. Tulipofika inshallah, kama nilivyosema, nitampatia Ustaz Dumila mic aweze kutambulisha wageni wake, aweze kutolea speech yake na aweze kumkaribisha mgeni wa heshima. Tafadhali.
Mimi yangu yatakuwa marefu mno sana,